Ukraine leo Jumanne imesema kwamba ilifanya shambulio la roketi la masafa marefu lililofaulu dhidi ya vikosi vya Russia kusini mwa Ukraine, eneo ambalo inasema inapanga kushambulia tena kwa kutumia mamia ya maelfu ya wanajeshi. Kwa mujibu wa Ukraine, mashambulizi hayo yaligonga na kulipua ghala la silaha katika mji wa Nova Kakhovka katika mkoa wa Kherson na kuua Warusi 52. Ilikuja baada ya Washington kuipatia Ukraine mifumo ya mizinga ya simu ya HIMARS ambayo Kiev inasema vikosi vyake vinaanza kutumia kwa ufanisi zaidi. Afisa aliyewekwa Russia huko Kherson alitoa taarifa tofauti akisema takribani watu 7 tu wameuawa katika shambulio hilo la Ukraine na sio 52, na kwamba raia na miundombinu ya kiraia ilishambuliwa pia. Eneo ambalo Ukraine ililipiga ni eneo ambalo vikosi vya Russia vililiteka mara baada ya kuanza vita mwezi Februari 24 na ina umuhimu wa kimkakati na ufikiaji wa Bahari Nyeusi. Maafisa wa serikali wa Ukraine wamezungumzia juhudi za kuwakusanya wanajeshi hadi milioni 1 na lengo lao la kutoa tena maeneo ya kusini mwa nchi hiyo yaliyo chini ya udhibiti wa Russia, ambayo wamesema ni muhimu kwa sababu za kiuchumi na kisiasa. Kulingana na matokeo ya vitengo vyetu vya roketi na silaha, adui walipoteza 52, howitzer ya Msta-B choka na magari 7 ya kivita na mengine pamoja na ghala la risasi huko Nova Kakhovka. Kamanda wa jeshi la kusini mwa Ukraine alisema.